HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Naam, karibu sana kwenye mtanange huu, hatua ya mwisho kabisa, mechi ya mwisho ya hatua ya 16 bora, Young Boys ya timu ya kwanza, tukiwa kwenye uwanja wa Asco HIGUAIN MEDIA Lopo Pay basi langu nipo na Sedo HD kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka moja kati ya viwanja ambavyo ni viwanja vya starehe. Young Boys wameanza mali, Pacome Omari jaribu kuondoka na mali, lakini uwanja umetereza na cheza kwa kichwa. Aaron Sungura anacheza sifuri na itakuwa ni mali ya kwanza kabisa ya kurusha kwa faida ya Young Boys FC The CAF, ambaye mara ya kwanza kabisa namuona kwenye first 11. Omari Pacome yupo chini na amekutana na Pesa Bili Coman kwa nafasi ya kucheza mpira wa juu, lakini kaucheza mpira na Coman akawa anashangaa tu, mali inaondoka ile. Sema niinue brother, tuendelee na show. Ni jitu la mtu, mchezaji ambaye aliwapa tiketi ya kufika hapa walipo timu ya Young Boys baada ya kupata bao la pekee ambalo iliwapa pointi tatu muhimu dhidi ya Abetra Abe. Germain Asende cheza Fadhili Kachimuka, mali imezama nje ile na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. De Cafe cheza cross pembeni kule, Fadhili Kachimuka, Chief Kiumbe, Lawi Mwemerwa Asensio anawekea Alans, cheza vizuri sana fundi wa kabumbu Sakumba Iniesta Star, cheza kule Ismail, lakini Yohana Machimu anachukua mali ile. Neno Muha anajaribu kumwekea Pascal Akimu Ndume Prosper nje. Jaribio la kwanza wanacheza Young Boys FC, lakini limekuwa ni off target. Mashabiki wanasema thank you very much. Nafasi nzuri, lakini pia maamuzi ambayo yalikuwa sio mabaya zaidi. Ukiangalia ilivyochezwa mali ile na walivyokuwa wanajiseti, ni kwamba ni nafasi ambayo ilikuwa ni nzuri, endapo labda angeweza kutulia. Na Machinda Ramadhani Bosco anamwanzia Pesa Bili Coman. Iniesta cheza ndivyo sivyo, The CAF jaribu kumtafuta Omari Pacome, lakini Pesa Bili Coman anacheza mali ile. Mpira miwili inakutana uwanjani, tukio ambayo sio sahihi zaidi. Ukiangalia cheza kule Neno Muha anacheza cross pembeni, anakataa Pesa Bili Coman. Ismail anatuliza mali katikati ya uwanja. Iniesta, Fadhili Kachimuka, Sakumba, Lawi Muyemero Asensio. Hey baba mzazi, cheza ndivyo sivyo, offside tayari. Darius Filipo anakuwa mali Fadhili Kachimuka na mpira umezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Young Boys. Dekaf Germain Dekaf tena Fei Toto Chief Kiumbe anamwaga cross pembeni, anakataa Coman Pesa Bili anayo mali Sungura Aaron, cheza ndivyo sivyo, kwa tani ni offside, sema ni offside, na golikipa Machinda anamwambia tulia. Wanaanza R1 Sport, Lwama Tumai Alans cheza pembeni kule, anakataa Neno Lwama Stumai Machinda Bosco Ramadhani Anakataa, cheza ndivyo sivyo, anaingia kwenye box, cheza Sakumba. Wachezaji wote wawili wa timu ya TP Mazembe, na moja kwa moja anaugusa Vitali Nyamagana. Wanaanza R1 Sports, Asensio, Iniesta, Pesa Bili Coman, cheza ndivyo sivyo, Sakumba, Filippo Darius anamwekea Alliance, lakini mtu mrefu zaidi golikipa Yohana Machum moja kwa moja anacheza mali ile nje. Ismail Darius Filippo anaikanda Felix Toto, ondoka na mali de Cafe, chezewa mazambi na mchezaji Alinoti Riziki, na anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi mchezaji Iniesta. Na kacheza ndivyo sivyo Iniesta. Subiri tuone. Telo cheza pembeni kule, yuko mbele bado Iniesta, na anaicheza sifuri, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. Dekaf Pascal wanapishana wote na gari la mshahara. Sakumba Aaron, sasa ndivyo sivyo. Pascal chukua mali Iniesta, Asensio, Germain mchezo wa mazambi tari Asensio, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Sakumba, Darius Filippo, Asensio anamwekea Aroni Sungura, anacheza cross pembeni kule kumtafuta Ibanda Mchinda, lakini yupo Ismail anaucheza Alliance nje, itakuwa ni goal kick, na itakuwa ni goal kick. Yohana Machimu kama Reza Sumaili, ukiona kwa mbali hivi anaanza pembeni kumtafuta Dekaf, lakini wanaiacha mali ipite. Aaron Iniesta, Aaron anamwekea kwenye njia za kupita Iniesta Star, jaribu kupeleka mbuzi Tombwe, lakini njia imekuwa ni nyembamba. Dekaf anayo mali bado Iniesta, backing pass, Aaron Sungura anacheza katikati, Darius Philip anamsetia Asensio nje, cheza vizuri Asensio, lakini pia Darius Philip anamwambia tembea na spidi hiyo hiyo. That is what we are looking. Machimu Yohana ananyonga pembeni kule, Neno Muha kanda mali ile ala mchezea ndivyo sivyo, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya R1 Sports. Majiji mzima Kenga already Sakumba anakataa Omari Pacome, anayo mali Omari Pacome anacheza cross pembeni huku mali inapita, lakini fundi wa kabumbu yuko nyuma ya mpira na tayari anajaribu kuseti mitambo. Germain anamwekea kwenye njia za kupita Felix Toto, back in pass de Cafe anapishana gala mshahara moja kwa moja. Iniesta Star anapanga uwanja vizuri, umekaa Aaron Sungura, Chief Kiumbe, baba mzazi, baba Fei de Caf, Chief Kiumbe, offside tari Vitali Nyamagana. Sakumba anamwanzia pesa bili Coman, nipe nikupe. Sakumba ondoka na mali, anakutana na Vitali Nyamagana, wachezaji wote wawili wa timu ya TP Mazembe. Cheza pembeni kule kumtafuta Sungura Aroni, lakini maji yamezidi unga tayari na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya the Blue ambao ni Young Boys. The Cafe, Chief Kiumbe, Pascal Sakumba cheza vizuri sana Sungura Aron Ismail Sakumba katikati ya uwanja, R1 anaomiliki wa mpira, cheza pembeni kule, anakataa Neno Mua, lakini line 1 Audrey anasema tayari ameotea. Neno cheza mbele kule, anakataa Kenga Horedi. Asensio baba, mtu anakata mauno kule, Asensio anayo mali, anajaribu kusimamisha jua, lakini mali ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys. Kenga Oredi anamwekea Darius Filipo, cheza vizuri sana kumtafuta Alliance, anamwekea Asensio kwenye njia za kupita. Baba Asensio anayo mali bado, vijana wanacheza mziki tu kule, lakini umeme umekatika na wanayo mali sasa the Blue. Felix Toto anamwekea Neno Muha, Kenga Horedi anakataa. Darius anakutana na Felix Toto, Chief Kiumbe anacheza mali, lakini pesa bili, mpira wa tatu anacheza ndivyo sivyo. Germain Pascal Nyamagana Vital cheza ndivyo sivyo, chezea mazambi, pesa bili Coman, ikiwa ni kosa la pili anacheza ndivyo sivyo, mpira ukiwa ni watatu. Mchezaji ambaye tumemzoea mara nyingi akiwa kwenye form, na ni foul free kick, akisimama Neno Muha nyuma ya mpira, nafasi ambayo ni mbaya zaidi, anacheza Neno nje. Kiangalia alivyokuwa anajiseti mpira na alivyocheza Neno, kacheza kama ni fair tu challenge, lakini Machinda Ramadhan Bosco anawaambia njoni muanze mpira huu. Anaanza pembeni kule, anakataa Fei Toto na tayari mali imezama nje hii, mali ya kurusha na wanaanza R1 Stumai Lwama, mali tayari ipo nje.
Tulikuwa jana hapa.
Msogee nyuma, msogee nyuma.
Tutasema leo.
Neno anaanza pembeni kumtafuta Omari Pacome, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo na imezama nje. Kenga Ored Asensio anajaribu kumtafuta Alliance, lakini anafuatwa na Majiji mzima, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya TP Mazembe na bingwa mara moja akiwa na uzi wa TP Mazembe, mmoja kati ya mabeki wakubwa zaidi wanaocheza matendo kuliko maneno. Ismail anayo mali ya kurusha, amepotea nayo kule, subiri tuone. Weka katikati, anakataa Neno. Ismail anacheza cross pembeni, lakini mpira umetoka nje ule. Wanaanza Telo Amani, Yohana Machimu katikati ya uwanja, Iniesta Akimundume, Prosper Majutio Wakanga, Vitali Nyamagana, Germain Asende anamwekea Vitali Nyamagana, hatari kwenye lango ya timu ya R1. Nyamagana, Vitali Asende, mitambo, Pascal Pacome, offside. Nafasi nyingine wanakosa tena Young Boys. Aliseti vizuri Nyamagana Vital Ismail, Chief Kiumbe, Felix Toto amemchezea mazambi Ismail na itakuwa ni free kick. Sakumba anakataa Neno. Kenga ekea mkono na Omari Pacome.
Cheza kwa chini, Nyamagana Vital ficha mali ile. Felix Toto anakataa pesa bili Coman. Alliance cheza pembeni kumtafuta Iniesta Baba, hatari kwenye lango ya timu ya Young Boys. Iniesta anaondoka na mali, anamwekea Darius Filipo, anajaribu kumdai Filipo, inagonga mlingoti ile. Cheza vizuri sana Asensio nje. Darius Filipo wanajaribu kuseti mitambo, lakini na mashabiki nao wale ya kwanza wanapata imani, wanasema kumbe na sisi tumo. Cheza vizuri sana Philip, moja kati ya nafasi ambayo angeweza kuitendea haki zaidi Darius Filipo, mchezaji wa zamani wa timu ya Far FC, lakini mchezaji ambaye anacheza sasa hivi akiwa na uzi wa KK ya pale Makere. Pacome Neno Mua anakutana na Sakumba. Wow, Alliance jaribu kugeuza uwanja. Ismail anayo mali bado, cheza pembeni huku anakataa Telo. Ismail Iniesta na alikuwa chini bado, Ibanda Mchinda Alliance. Na fair play wanayo mali bado Alliance, na anaambiwa Nyamagana Vital kaa huku, cheza vizuri sana Iniesta anaucheza pembeni kule, amekataa Majiji mzima. Ismail anarudisha kwa kichwa, Filipo anamwekea Asensio. Asensio nafasi ambayo tafsiri ni kwamba amecheza ndivyo sivyo, na ilikuwa ni nafasi ambayo labda Lawi Muyemerwa Jackson Asensio angeweza kuitendea haki zaidi, nafasi ambayo ilikuwa ni clear kweli kweli. Yohana Machimu, Iniesta, Ayo Ismail, Filipo Darius, Chief Kiumbe anacheza mali ile na haina miguu kabumbu, lakini inatembea kwa kasi zaidi. Iniesta, Darius Filipo, Iniesta cheza cross kule, Chief Kiumbe anaichukua kwa usalama zaidi. Fei Toto de Kaf, Chief Kiumbe, Sungura Aaron. Wow, mali tayari imezama nje hii. Nyamagana Vital, Sakumba, Asensio, Iniesta Baba, seti mitambo pembeni kumtafuta Alliance, lakini Neno Muha anachukua mali. Mwanaume lijali huyu Nyamagana Vital ondoka na mali. Akimu Ndume Prosper Germain, Akimu Ndume tena anakutana na mashine ya kazi Stumai Lwama anaweka ngenge, wanasema Waingereza, na tayari mali inakuwa ni foul. Nene anacheza kabumbu, Sakumba cheza pembeni huku Asensio cheza ndivyo sivyo. Chief Kiumbe, Akimu Ndume Prosper, Asende Germain anageuza uwanja kule. Neno Muha anajaribu kwa mbali, mtu anagongwa kichwa kule. Sakumba, Chief Kiumbe, Akimu Ndume Prosper anajaribu kwa mbali na Ramadhani Machinda anachukua mali ile. Wanaanza kule Darius Filipo, Asensio, na alicheza mpira ukawa umeondoka na kiato. Tafsiri sahihi, lazima mpira usimame, avae kiato golikipa ambaye anakuja kuonja udongo wa kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu. Lakini pia Pilato wa mchezo Onesphore anamsubiria, anamwambia tulieni kwanza na mpira ule.
Elo milagroso.
Anamwambia Irua, anaianza tayari Sakumba. Ismail jaribu kumtafuta Sakumba, Asende Germain cheza vizuri sana Sakumba. Asensio anacheza ndivyo sivyo, bado anayo mali Asensio, anamwekea Darius Filipo kwenye njia za kupita, lakini anacheza mali Heritier Amari na itakuwa ni kona. Ni kona ya kwanza kabisa ya mchezo, wanapata timu ya R1. Anacheza Asensio, anakataa Sende Germain. Already Kenga jaribu kuondoka nayo mazima mazima. Pascal Akimu Ndume anamkanda mtu, cheza sifuri. Asende Germain fundi wa kabumbu. Felix Toto anaseti mitambo pembeni kule, anakataa Kenga already. Cheza pembeni kule Iniesta baba anacheza cross pembeni kumtafuta Marius Filipo, lakini tafsiri ni kwamba alikuwa tayari yupo offside. Na ambia rudisha mpira nyuma kule. Na unabadilisha mpira kuchezea. Wanaanza huku, ondoka na mali anayo tayari Bosco, na anaianza katikati ya uwanja Iniesta, seti mitambo, anamwekea Filipo, anamwekea Asensio tena kwenye lango la timu ya Young Boy, cheza vizuri sana Dekaf, wow! Ismail chezewa foul. Nafasi nyingine wanashinda timu ya R1 Sports. Aliseti mitambo vizuri sana Darius Filipo, lakini wakashindwa kufanya maamuzi. Na wakiwa anajaribu kupeana maelekezo referee Onesphore, lakini pia kibendera Fofo Official ambaye ni na anajaribu kuwapanga Yohana Machimu, anasimama Iniesta Star anaicheza kule, lakini hatari kwa lango la timu ya Young Boys, wanaokoa jahazi tayari, bado wanayo mali. R1 Sport anajaribu kucheza kule already Kenga, lakini anachukua Yohana na wanaanza De Cafe, cheza vizuri sana Telo. De Cafe, Felix Toto, Darius Filipo, Iniesta, Asensio fundi wa kabumbu anaseti mitambo kumtafuta Darius, anaja Filipo, anakataa Yohana Machimu. Huyu ndiye Filipo tunayemzoea sasa, mmoja kati ya watu hatari zaidi, shetani akasome. Felix Toto Cheza pembeni huku Neno Muha anayo mali bado, Neno cheza pembeni huku jaribu kumtafuta Omari Pacome, lakini wanasema ni Pacome wa Buza huyu. Ni moja kati ya watu ambao mashabiki ni kwamba hawawapendi zaidi. Coman, Neno Pacome cheza sifuri, Neno Muha Vitali Nyamagana anayo mali Ramadhani Machinda Bosco cheza vizuri sana Nyamagana Vital Telo weka pembeni Iniesta cheza ndivyo sivyo. Felix Toto anamwachia Majij Muzima, Neno Muha anaweka katikati ya uwanja Chief Kiumbe, Felix Toto, Neno Muha, Triangle inakubali, cheza pembeni pale kumtafuta Nyamagana Vital, control zimejaa, Vital Nyamagana cheza sifuri kule. Felix Toto anakataa pesa bili Coman, Sakumba, Chief Kiumbe cheza kule Alliance, Asensio Baba Ismail anaongeza huku, Arone anamkanda mtu, chezewa foul na mchezaji Asende Germain, na moja kwa moja anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi Onesfo. Ukisikia Muhindi anakuambia ndikukazi na ndikukazi nyene, anaonyeshwa kadi ya njano ya pili ya mchezo baada ya mchezaji Iniesta kumchezea mazambi huyo huyo Germain Asende. Sakumba, Alliance anagongwa doba kula labaki wao, cheza cross pembeni, Filipo Filipo na kuita mara ya tatu Filipo, unajibu Filipo, bao la kwanza, bao la kwanza, wanaongoza R1 Sports. Anacheza vizuri sana Alliance, mmoja kati ya super assisting, ana assist na great finish inatoka kwake Bola Darius Philip. Mashabiki walikuwa wanasema kwamba bado ana tuzo tu ya best player of offside of all time, lakini amejibu Master anawatanguliza the Reds and White. R1 Sport wanamlaza, wanampa bomba Young Boys mapema tu, dozi inakubali mapema tu, hawezi kuamini. Super header, dog header, great finish from Filippo Darius. Bao la kwanza na the Blue wanarudi kati, lakini bado yupo chini Darius Filippo akiwa anapokea matibabu kutoka kwa daktari bingwa wa timu ya R1 Sports. Anamwambia kwamba alipigwa mkono pale, lakini subiri tuone. Mashabiki walikuwa na hamu ya kuona goli la Philip, na kama ilivyo tafsiri nyepesi tu, Mungu amejibu na Filipo Darius hakuwa na nafasi ya kushabikia zaidi. Wanaanza Young Boys. Fei Kenga Horedi anajibu, anacheza Alliance. Neno Muha jaribu kuondoka na mali. Fei Neno Muha anacheza cross pembeni kule, anacheza vizuri sana Machinda Ramadhani, na Pia na kabumbu ile anaenda kumpa fair play, show iendelee. Na wanaanza R1 Sports. Chief Kiumbe cheza Sakumba, Vitali Nyamagana, Fei Toto cheza pembeni kule, Neno Mua anakataa Uredi na Lwama Stumai itakuwa ni nyuma ya kabumbu. Neno Muha wanaanza tayari, Neno anacheza kona pembeni kule, anaokoa golikipa Machinda Ramadhani. Neno Mua tena anaseti mitambo, anakataa Lwama Stumai na mali imezama nje ile, mali ya kurusha kwa faida ya Blue. Vitali Nyamagana ficha mali ile, Ismaele mutu ya kazi, cheza kisigino biliani, unamgonga Nyamagana Vital na mali imezama nje tena ile, ikiwa sasa ni ya kurusha kwa faida ya R1 Sport. Kenga Ored anacheza kule Alliance na mali ya kurusha kwa faida ya Blue. Young Boys wanayo mali, wanaanza Neno Omari Pacome jaribu kucheza cross, lakini mpira umecheza ndivyo sivyo. Mpira utakuwa hatari, ni goal kick. Pesa mbili Chief Pascal Dekaf Germain Asende cheza pembeni kule, anakataa pesa mbili koma na moja kwa moja anaicheza Sakumba, mtu kazi. Dekaf Pascal Dekaf cheza pembeni kule, Fei cheza cross pembeni kule, Neno anajaribu kucheza kwa kichwa kule, Germain bado bado, no goal, no goal, goal! Wanasawazisha Young Boys, wanasawazisha Young Boys 1-1. Limefungwaje lile goli? Wanajibu Mastercard timu ya Young Boys 1-1 inasoma. Machinda Ramadhani Juma, matokeo inasoma 1-1 kwenye mzani.
Young Boys na timu ya R1. Bao la Filipo alikuwa na maisha zaidi, na mpaka sasa hivi details za Higuain Media hazijaona nani kafunga bao aliyesawazisha upande wa timu ya Young Boys, lakini ikacheza ndivyo sivyo golikipa, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya R1 Sport. Na subiri tuone kati ya Neno Muha na mchezaji Chelo nani atacheza free kick ile, sio mbali zaidi. Anacheza, anakataa Chelo, cheza ndivyo sivyo, nyongo katikati kule Pascal, cheza ndivyo sivyo, offside tayari. Na Ramadhani Machinda Juma cheza katikati, Ismail Filipo Darius Chelo, Ismail Chief Kiumbe alikuwa anatafuta Omari Pacome, lakini Kenga already amefanya ulinzi wa kutosha. Alliance anakataa Neno, Neno tena Nyamagana Lwama fundi wa kabumbu anamwekea Iniesta na moja kwa moja Dekaf cheza mali ile Asensio kwa njia za kupita anakutana na Felix Toto, na tafsiri nasema Asensio amecheza ndivyo sivyo, kimchezea Felix Chief Akimundume Prosper Chief Sakumba anacheza pembeni kule, Darius Filipo ameunawa. Philip alikuwa anajaribu kuseti mitambo Filipo, na anasema sijaunawa ule. Chelo Pascal ondoka na mali Asende Germain fundi wa kabumbu Akimundume Prosper Akim anaseti mitambo kule, off target, cheza vizuri sana. Machinda Coman Aaron De Cafe cheza ndivyo sivyo, De Caf na anawachia Fadhili Kachimuka. Na tayari ameongeza dakika moja kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Asensio Aaron, Aaron tena Chief Kiumbe Sakumba Filipo anamchezea Mazambi Majiji mzima. Chief Kiumbe Neno anamkanda Alliance. Felix Toto Pacome cheza vizuri nakataa Alliance. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika ndani ya uwanja wa Otrua. R1 1 Young Boys 1. Na baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kutamatika kwa matokeo ya 1-1 kati ya Young Boys dhidi ya timu ya R ya kwanza. Sasa wanarudi kati R ya kwanza na tayari wameanza kutimua vumbi tena ndani ya uwanja wa Kaga. Terence amechezewa mazambi tayari mchezaji Iniesta na Asende Germain, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys ambao wanacheza wakiwa kwenye mudi na uhitaji zaidi wa mchezo. Sakumba anacheza cross pembeni kule, Alliance Neno Fei Toto Nyamagana Vital Kenga Horedi anakata kichwa. Nyamagana Vital Fei Akimundume Prosper anamtafuta Vitali Nyamagana, lakini nyama inakimbia ile na itakuwa tayari ni goal kick. Machinda Ramadhani Bosco anasema na ucheza kule, kaeni kule, anawaza katikati ya uwanja. Chief Kiumbe Sakumba, wow, Ismail Darius Filipo cheza Sensio Mzima Majij Sungura Aron Darius Asensio baba anajaribu kupeleka mbuzi Tombwe kule, anakataa Felix Toto, lakini amechezewa foul na mchezaji Hakimu Ndume Prosper. Na subiri tuone, Sakumba anasimama nyuma ya mpira, lakini R1 walivyoanza ndivyo wanavyoanza tena. Sakumba cheza ndivyo sivyo, anaokoa jahazi Neno Pesa Bili Coman cheza tena Sakumba. Chief Kiumbe anagonga kofi kidogo tu, jaribu kumtafuta Germain Asende, lakini mashabiki wanaitika kule, wanasema ndio imefika hii. Sakumba Iniesta baba anamekea katikati ya uwanja. Sakumba anamkanda mtu, anakubali, cheza ndivyo sivyo. De Cafe Kenga Horedi Iniesta na alikuwa chini bado, Fadhili Kachimuka na anaangalia bado refa, lakini Coman anaongea pale na refa. Wanaanza Kenga Horedi, Chief Kiumbe, Kenga Horedi, Iniesta cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Young Boys. De Cafe Pacome anachezewa mazambi na Pesa Bili Coman, wote wawili wakiwa ni wabongo hawa Waswahilifoni. Anaigusa katikati, anakataa Pesa Bili Coman, Iniesta, Darius Filipo amechezewa mazambi tayari na Muzima Majij. Na Pesa Bili Coman, beki bora huyu, anaurusha katikati. Ismail yuko mbele lakini anakataa Telo.
Fadhili Alliance anakumbana leo na jitu la mtu Alliance, anacheza cross pembeni, anakataa Chief Kiumbe. Cheza vizuri sana Sakumba, na anaguswa na Pascal, anamwambia tulia Jo. Kauli za kishikaji hizi. Doze, football is not a war, it's a game of peace and just chill bro. You have to show a fair play game. Coman anakataa Majiji, cheza kule Pascal Emagana Vital Sakumba, cheza vizuri sana Chief Kiumbe, na moja kwa moja anaondoa mali ile nje. Wanafanya mabadiliko, double change upande wa timu ya Young Boys, anatoka Dekaf, nafasi yake inachukuliwa na Mosi Wilonja, lakini pia anatoka fundi wa kabumbu Felix Toto, na Felix Toto mchezaji ambaye anapiga kabumbu ya kutosha kweli kweli, na sina imani ya sabu yake kwenda kuzaa matunda zaidi yaliyokuwa anayafanya mchezaji Fel Toto. Anaingia Saidi Lubumba, Lubris Ismail anawazungusha vizuri, cheza cross pembeni, anakataa Chief Kiumbe. Mosi anakutana na Sakumba, no foul. Saidi Lubumba anamwekea Omari Pacome Wabuza, anacheza vizuri katikati pale. Ismail anaokoa jahazi. Na subiri tuone mchezaji Moshi Wilonja ambaye na Auchu anaanza katikati ya uwanja. Chief Kiumbe amemchezea foul Lawi Muyemerwa Jackson. Na wanaanza Coman pesa bili ushindi. Filipo! Filipo! Filipo, funga funga! Mababu anakubali, anapokea pass ice cream ya maziwa, pasi murua kutoka kwake Dunia Kasmo. Ushindi uzi nambari 45 kutoka R1 Sport. Cheza vizuri sana, funga funga, anaachia kombora safi kweli kweli, bao la kuongoza la pili kutoka mguu wa Filipo. Young Boys 1, R1 Sports 2. Hawa ndio R1 ambao unaambiwa ni hatari sana. Ukiona manyoa upande wa Young Boys, jua imeliwa tayari hiyo. Wanarudishwa kasi tena the Blue kama ilivyokuwa mara ya kwanza, na mashabiki wa timu ya R1 wanajaribu kuonyesha kwamba wao ni Waarabu pia, na ishara hizo tunazipata Uarabuni, lakini pia Mauzo Dragon ilikuwa ni timu ya kwanza Nyarugusu kufanya vitu kama hivi, na R1 wanajibu mashtaka. Hapo Filipo asingefunga tungeviona wapi hivi? Raha ya Filipo, goli ya R1, moja kati ya nafasi ambayo wanajaribu kuonyesha vizuri zaidi, lakini Anaonyeshwa kadi nyekundu fan wa timu ya R1 Sport baada ya furaha kushindwa ifanye nini. Moja kati ya matukio magumu na nadra sana kuyapata kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Funga funga Filipo anawasimamisha vizuri zaidi R1 Sport na Young Boys wana surprise. Na baada ya extra time ya kwanza, mapumziko sasa yameisha na R1 wanaambiwa njoni kati tuanze show. Wameanza tayari. Ushindi anainua juu kujaribu kumtafuta Filipo, lakini Majij amejibu. Asensio, Majij mzima, Neno Muha cheza kule, Amimu Tombajo na Asensio tayari alikuwa ameugusa, wanamtoa Nyamagana Vital. Wanaanza tayari Young Boys. Machimu anacheza cross ya kwanza, Neno Muha, kuna mtu anajitosa huko, Amimu fundi wa kabumbu, cheza ndivyo sivyo, anamwambia rudi nyuma huku. Uzi nambari 12 ambaye amechukua nafasi ya Vitali Nyamagana ni mchezaji ambaye ni familia na golikipa huyu Yohana Asensio. Majij anacheza cross kule, anakataa Auchu. Amimu, Ushindi, fundi wa kabumbu Asensio anacheza pembeni kule, anakataa Telo. Oredi Kenga, Asensio, fundi wa kabumbu, wana enjoy. Ushindi anamwekea mwalimu Inspector mali na kubali Tomba Jo na hatari mali imezama nje. R1 bado wana moto wa hatari, moto wa kuotea mbali na wanaseti mitambo tena. Kenga Horedi, Asensio penyeza mali na kubali. Darius Filipo anacheza tayari, beki machachari mzima Majij na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya R1 Sports. Inapita mzima anayo Asmana anasimamisha jua vizuri, anaukanda Aaron, lakini pia Kenga already alikuwa anachukua mali ile. Wanaanza cheza ndivyo sivyo. Majij alimwambia Asensio kwamba alikuwa ameunawa, sema mawasiliano yalikuwa hayapo. Ambia arudisha nyuma huku Chelo wanakataa. Kenga Horedi anawekea Darius Filipo na Chelo ameanza. Majiji amerudi pembeni huyu Machimu. Chelo anainua kule, jaribu kucheza pembeni, neno nje, nafasi ile anajaribu kucheza, amebadilisha posti tayari Neno Muha kutoka kwenye half back wa Kulia na kwenda kama center strike. Pesa bili ushindi anamchezea Mazambi Ndaru na subiri tuone free kick. Na subiri tuone Machimu anasimama nyuma ya mpira ikiwa ni familia yeye na golikipa Yohana. Inacheza cross pembeni kule, wanakataa. Diata Amim Amani Auchu anacheza kule Libris Machinda hana cha kulala huyu, ana maelekezo ya kutosha na anatafuta salio iwe kubwa zaidi. Ushindi Filipo anamwekea Lawi Muyemero Asensio, fundi wa kabumbu, anatulia nayo, anaondoka na mali. Asensio anajaribu kumkanda lakini Ndaru cheza vizuri sana. Lebris Machimu ondoka na mali. Asman fundi wa kabumbu na fundi Asman alikuwa tayari amegusa mali ile. Wanaanza Young Boys. Telo katikati ya uwanja, Chief Kiumbe. Asman hatari sana na Asman anaweza akabadilisha mtu hapa. Cheza cross pembeni kule, wapo wote R1 wanashambulia sasa, lakini pia wanazuia. Amimu Musa Tomba Jo Boya inawekwa pembeni huku mali tayari ipo kwenye mashabiki. Young Boys wanachukua kabumbu. Asmani fundi wa kabumbu Auchu na mali mezama nje ile. Germain Asende ndiye mchezaji aliyeanza kwenye safu ya ushambulizi ya timu ya Young Boys na ndiye mchezaji ambaye bado yumo. Mosi Germain Mosi koma ni pesa bili. Ondoka na mali. Diata William anamwekea Filipo lakini anakataa. Heritier Libris weka mali kule tukimbie. Heritier Amani, mali mezama nje ile. Wanaanza Mosi Wilonja, Heritier Aman, Germain Aucho Sakumba anaongeza masafa ya mpira. Cheza Machimu, Chief Kiumbe, Asmani mzee wa one touch, Ndaru anacheza kule lakini mpira umeenda ndivyo sivyo, na sema njoo anachukua mali ile. Bosco cheza ushindi, cheza wa Mazambi na Ndaru. Penjo penjo inaendelea kudhihirika ndani ya uwanja wa Kaga, wakati mashabiki wa R1 wao wanakula faida tu. Onyesha kadi ya njano Majiji mzima, na Chelo anaonyesha kadi ya njano naye hana mambo mengi. Wanaingia kwenye kitabu cha mwamuzi na referee hana cha kufanya zaidi ya kuadhibu tu. Fanya vizuri sana referee Onesfo.
Aucho anacheza Filipo, lakini amechukua Yohana. Anawaza katikati ya uwanja. Sakumba Filipo offside. Anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi naye Filipo Darius alikuwa nyuma bado Telo, na ilikuwa sio offside. Anamwambia nenda kule. Wanaanza Young Boys. Majiji Asman Kenga Horedi, mwalimu wa kabumbu Asensio anasimamisha jua. Chief Kiumbe Dunia Kasmo Ushindi anamuuliza ni nini refa. Wanaanza Young Boys. Telo wanacheza kule. Krempediata William Alexander anamwachia Asensio pembeni kule, mali bado inaishi. Fundi wa kabumbu Asensio ondoka na mali. Chief Kiumbe amebaki, anakutana na beria ya pili yake Majiji mzima. Mosi Ndaru Rastaman katikati ya uwanja. Asman anakutana na beria nyingine. Ushindi anafanya sensa tu, anamwekea pembeni huku Darius Filipo anamwambia njoo sasa, anamkatisha mauno, ni Seben anapigwa chenga, anamwambia simama braza, anaseti mitambo. Ushindi anamwambia niko karibu yako, acha kwenda mbali ile. Na hatari Machimu Yohana anamwanzia Tielo Eritie Aman pembeni kule, anaokoa jahazi Asensio. Filipo Darius Filipo anamwachia fundi wa kabumbu Asensio, anaokoa Tielo. Moshi Wilonja anamwachia fundi Asman. Wow, Majiji mzima seti mitambo Aaron wakiwa na umiliki wa mpira timu ya R1 Sport. Diata anajaribu kupeleka mbuzi Tombwe kule, amechezewa mazambi na mchezaji Lubumba Said.
Choka mapema sana.
Sabu ambayo bado haijamlipa, alimtoa Felix Toto, lakini bado ni sabu ambayo haikuwa na mafanikio yoyote.
Pesa na mediateur mosi. Enane ke go. Bana basumbufu wacho wa mawinga o.
Wanaambia madaktari njoni uwanjani.
Enane bino basi ama njabida na Steph na ule nani. Tomo na amona RS mwel. Ya possession première mi-temps yose. Igoli ibatiza no se kiligo.
Wanaambiwa badilisheni mpira, na ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Young Boys, lakini pia taa zimeanza kuonekana zikionyesha ishara kwamba today is not today, we have just started tomorrow. Ni baada ya R1 kuwa na result ambayo inawalipa zaidi zidi ya Young Boys.
Unaenda? Siko nenda kamera ndio acha nyumbani.
Subiri tuone.
Mpaka ile action pale ipite pale. Watu kuruhusiwa mpaka apige filimbi. Mpaka action hapo.
Anaunyoka katikati, Sakumba anakataa Eritie. Sakumba tena shoot off target. Mmoja kati ya vijana wa kazi, vijana ambao wanacheza kabumbu ya kutosha, imaya yake ikiwa ni Young Boys. Cheza ndivyo sivyo, Majiji na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Timu ya R1 Sports. Na zimeongeza dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo. Asensio anachezewa foul na Majid na moja kwa moja kadi nyekundu anaonyeshwa nje. Clear kweli kweli, ya wazi. Amecheza ndivyo sivyo Majid akiwa anacheza na pressure. R1 ni Kisanga braza, wasikie tu usije ukakutana nao na uwezi ukalia kamwe kukutana nao.
Unamwachia maumivu.
Ni moja kati ya nafasi ambayo unaweza ukajiuliza kabumbu inayopigwa ni kabumbu ya aina gani hii? Lakini pia anaambiwa asimame, madaktari wanaambiwa nendeni nje.
Lele bwase, lele bwase.
Na nyuma ya kabumbu Dunia Kasmo ushindi. Lakini pia tunacheza dakika 3 za nyongezo, dakika ambazo wanajaribu kufufua matumaini Young Boys, lakini bado wameonyesha kadi nyekundu sasa hivi tu. Tubiri tuone ushindi akicheza mali ile. Acheza cross katikati, ushindi! Cheza ndivyo sivyo. Anakataa mara tatu. Coman Chief Kiumbe ondoka na mali. Aucho Asensio anacheza cross pembeni huku anakataa. Coman bado yuko mbele, pay attention bro, na anaicheza tari ile, cheza nje. Sungura Aaron Neno ondoka na mali Young Boys. Sakumba jaribu kuondoka Filipo, lakini mali imezama nje. Telo Chief Kiumbe, Telo anamwekea Chief tena. Machimu sogeza mali kule, cheza ndivyo sivyo. Chelo Alexander offside tayari. Ni offside, sio mpira kuisha. Wanaanza Telo anakataa Aucho, ushindi ondoka na mali, anayo mali bado, anamsetia mitambo mbele Diata anakataa, cheza vizuri pembeni huku na Sakumba anaicheza nje kule. Ndaru Lobris cheza mpira lakini mali ipo nje tayari. Wanauliza wanasema ni nini? R1 wakiwa na Uchu, yupo chini golikipa Ramadhani Machinda.
Hata chiwe
Wanaanza Chief Kiumbe, Telo cheza ndivyo sivyo, ushindi. Na dakika 120 zimetamatika ndani ya uwanja wa Otra Stadium, R1 wakishinda mchezo Kwa mabao 2-1. Mimi ni Captain El Milagroso, nilikuwa na Sedo HD ndani ya dakika 120 za mchezo kati ya R1 dhidi ya timu ya Young Boys. Hii ni HIGUAIN MEDIA, na usisahau kulike, comment, kushare, kusubscribe kwa ajili ya kupata update zetu. Na bye.
HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.